Njo ilikia sasa maliza sasa ikebebaka wale wakibakia sasa maiko nazeeka, ikibakia sasa Noa watoto wake nabo, je pense ku batoto wake kona walishingi ile ma 500.
Na Mungu aliona zambi inapita mu Sodoma na Gomora, akatuma bamalaika. Njo bakakia bakabala malaika walikia wapi? Si walikia mule vile ya Sodoma na Gomora. Akacheka.
Joni walimutia mu Afrika.
Sijui hein? Alikuwa noir. Kisha benzangu bakakia kwambia John uko unachekelea vie na
Ah, naasson MG.
Oh, Dixon.
Banasema ye mutu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dixon, unanikamata eh. Mimi na familia yote kwa natufata.
Dans le bon. Let's go.
Ah, Dixon.
Bro, ni aye.
Poa sana. Uko ai bwana?
Niko vraiment cher.
Tupige Masolo Podcast épisode
54.
Très bien, on avance comme Rolls Royce.
Sur moto.
Merci sana. Tunashukuru sana kwa kuendelea tufata et tous ceux qui sont avec nous dès le début, tuko mu ma cinquantaine, tuko vraiment na furaha sana.
Tujipigie mikono kwanza. Tuko na avance kabisa. Tuko na sukuma mambo.
Kabisa. 50 ans, unaenda kwa âge mwa vya terrible. Una espérance de vie mu Congo ishafika combien?
Combien?
Achana kwa na este. Mais normal en général pays yote. Ase bashafika mu 40 ans. Unaona inamaanisha nini?
Espérance de vie ya bonobo. Maana tuko na shuka tu.
Unaya umwe bonobo bakiipangia vile maana itafika ile âge njo idae. Iko sasa unakuwa na simusha kwenye mnakuwa na maimbwa. So kuwa na imbwa, kuwa na pusi, mnayaka ke imbwa inaishi pendant autant d'années.
Oui.
Na mnaiwaka ke itafika njo ile miaka njo kinaanza zeeka kinako. Mais shi bakikwambia espérance de vie, manake mwanajikaza njo ataanza fika sasa pale, njo sasa njo kwetu shafikia pale.
Ile yote jua nini?
Maisha iko faux. Maisha iko kila kitu inatutape. Kila kitu inatutia chini. Tunakula faux. Tunaishi faux. Parce que ukiangalia hata niveau ya revenu par jour. Un Congolais ana iko na revenu ya moins de 1 dollar par jour. Unaona? Un Congolais normal revenu par jour iko moins de Moins de 1 dollar.
Un Congolais au Congo.
Bro, unaishi na revenu ya moins de 1 dollar par jour. Mango calculé par mois 30 dollars ni nguvu. 30 balles.
C'est triste. Triste réalité.
Mungu atusaidie tuendelee na pana expérience de vie mbele zilikuwa zile ya ma 50 ans, 60 ans. Mungu atusaidie tupande tena zifikie kule juu.
Turudie sasa wa Noa.
Unaka wako walikuwa fikisha sema 120. Ni wote ndio niliambiaka.
Kwa sema 100.
Ase Mungu akaelezea juu.
Ma 900 bro.
Juu watu walikuwa watesa sana.
Bro.
Donc wewe koko cannibale, uko cannibale pendant 900 ans unatesa watu.
L'homme le plus kama mwenye aliishi maisha mrefu sana ilikuwa kanani? Bo, ule njongo walisemaka, mais qu'est-ce qui prouve que kwa walikuwa naishi hata kumvukia?
Bia bakuyuaka.
Abakujuaka, abako mu Biblia. Akosole utasema ese aliishi maisha mrefu mu histoire ya Biblia. Mais en dehors yake c'est sûr kulikuwa juu ile nani, ile nani ya Noe, ile nani, ile mvula senye shaka, ile déluge. Ndio ilikia sasa maliza sasa ikebebaka wale wakibakia sasa maiko nazeeka, ikibakia sasa Noa watoto wake nabo, je pense ku batoto wake kona walishingi ile ma 500, 300.
Kuulize kwanza. Déluge. Ndio. À part christianisme, unadhani déluge ilivravaka continent yote?
Ilikuwa Ndio, continent yote.
Ndio ilikuwaka. Hata hapa Maafrika.
Kote.
Mbona historia ya Maafrika abo balenda wapi? Balenda mu Noa.
Banani? Baba ba black. Na bora Mungu tu.
Mais mkizazi ya mkizazi ya Noa kulikuwa un noir.
Mais iko sawa ilifikaka tu.
Kulikuwa un noir. Na ndio kulitokeaka pale descendance ikaanza pa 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 pa. Mais problème yangu haiko hata ile makizazi, mais problème yangu iko ni est-ce que ile mvula ilifika partout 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 partout?
Juu Ndio. Juu ukiangalia kuko ma montagne, niko na video mwa hivi.
Awali Juu Sodoma na Gomora, zambi zao zilikuwa tu za pale Msodoma na Gomora.
Bali kufika kuma montagne mwa hivi.
Hapo ndio wali exagérer.
Ndio.
Sasa zambi ya makule kwa Zulu, Afrique du Sud.
Sodome na Gomorrhe ilikuwaka après déluge. Unajua ile.
Ndio.
Balipanaka ile punition juu ya Sodoma na Gomora.
Sina kwambia Sodoma na Gomora ilikuwaka après déluge. Déluge ikishaisha, watu wake nani, Noa akizala, monde ikiendelea tena, zambi tu ikiendelea tu.
No, hata alita confusion.
Papa, tuulize Google.
Balisema hivi. Sasa baliona Mungu aliona zambi inapita mu Sodoma na Gomora, akatuma ba malaika. Njo bakakia bale malaika walikia wapi? Si walikia mule vile ya Sodoma na Gomora.
Okay.
Njo sasa bakaannonce kwa maître Noa. Akamwambia, Akamwambia Mungu anataka chome mwingine juu zambi inapita, lakini we na familia yako mutakuwa écarté.
Kweli? Maki si save. Ule kwa Noa. Aiwaka Noa?
Ilikuwa nani?
Ah, huyu bibi yake aligeuka chumvi. Haikuwaka Noa?
Ni nani?
Ah. Papa.
Ni Noa, wanatashangala.
Haiko Noa.
Nani mwalijenga safina?
Eh? Safina si ni Noa.
Sasa.
Qui était épargné dans Sodome.
Oh, ile ni histoire mbili.
Yeah. Ni histoire mbili Ndiyo ni wamai.
Noa ni wa mai. Mais Sodoma na Gomora ni petit yake Abraham.
Voilà. Ah.
Ni Noa.
Ni vya Abraham, je partir Abraham négocie avec Dieu. C'est tout Sodome 50 au milieu de la vie.
Kuko jina ule.
Iko na jina mwa hivi, juu nakumbuka nisiaka nani mwa hivi, blague mwa hivi. Sasa mnafika mbinguni mko pale mko na dîner na Yesu nini, mko na wale wa Abraham, wa Yakobo. Sio unaambia ule mwibi yake aligeuka chumvi. Ewan, si unisaidie unipokeze chumvi wana. Sasa nakwambia ah, unataka mere sheri.
Watu walikuwa vaa blague paka na ya Biblia.
Mon cher, haikuwa Noa bro.
Ona, normalement ni Noa. Mbo, kai iko Noa ni nani?
Iko ingine jina mwa hivi kama Lot, kama
Ah.
Ah. Mon cher, dala iko ma veine mon cher, dans le veine.
Kabisa.
Kwa Lot.
Lot ndio. Lot alikuwa mlevi.
Si ndio mwenyewe. Chunga kwanza.
Ni Lot.
Ndio Sawa, basi.
Njoe nini? Batu yetu wanajiuliza, njoe nini? Na nisha kwambia hii. Kwa hata maliandika commentaire. Dixon uko na problem ya kuwa nakatia mahabari munjia. Unasema vitu, haiko yeye ndio. Haiko yeye nini? Na unatanza tu, sitasema.
Mbona umeitika? Unajua ndio watasa.
Siuwe. Ulinitikisha nijikutana tu nishaitika bie siuwe. Uko unanitikisha mabitu. Kwa ye nini? Bo mimi kitu mimi najua kama ndio vile utaniambia. Mimi kitu mimi najua alilewa sana mpaka ile bulevi akatosha manguo, shapeti yake mwaka yake akamuona akacheka, njoo ile Afrika sasa. Akacheka.
Ah. Yaani wale mtia mu Afrika.
Sijui alikuwa nwa kisha benzangu bakakia kwa John kuna chekelea vie na japo alilewa bakakia kinyume nyume kisha akalaani ule type.
Kenda hivi nyuma shawa ke mfuniko. Ah, hapana, chunga.
Sikia kwa histoire. Akalaani ule type. Sasa ule type na akamfukuzaka. Ndio ule type akaendaka.
Akasa mu Afrika.
Sasa na iko sawa. Ndio sasa acréer sasa génération. On si Biblia inatuzaraulisha.
Mon cher.
Kani kweli.
Hapana man.
Mwe histoire yetu wanitosha ya faux.
Mais aushangali.
Oh no. Tipa na malana yake kule na ndio akaenda zala zala.
Mais mimi nilikuwa zania kwa ni nani? Juu nani naye alilewaka? No, naye alilewaka.
Si njo Noa sasa njo alilewaka, alikunywa muvinyo mwa hivi.
Naye alilewaka sha mtoto wake akimwona buju. Mimi niko nazania Mungu asema.
Lot njo
Ndio mwalewaka. No, analewaka mon cher.
ni Noa.
Après nani?
Ni Noa, ni Noa.
Après Delisa alilewaka jua ile
Ni Noa sasa njo sasa kenda Kristo. Hapa njo sasa tena ma generation zinaanza zaliwa.
Alipatele bro, malgré mbo ndio ni plan ya Mungu mbele tipe alipata culpabilisation moi make stress. Jua kwa mulo wa saizi watu wako lalamika nje bro. Kuna kufungula. Hakuna bro.
Peut-être John amsikia, peut-être alikuwa tu wa Roma vile, alikuwa hangaiki.
Nani? Nani?
Noa.
Sasa ana culpabiliser.
Hakuculpabiliser. Wenyewe na kwambia vipi?
Angalia mu nani mu film.
Ah, ile ni film batu mise en scène batu pe balipenda baifanye bampatie.
Bro, film na waka na kwa mise en scène wana biblique.
Ah, maître alikuwa kake mafu mafu. Alishongea na Mungu ile maboro yote na ashajiprepare psychologiquement na sita njo bafungulia. Kwanza vile utakutana balikuwa na mu dénigrer mwele pays sasa. Sasa nyinyi mnaona kwa pale ndio balikuwa mzarau sana alikuwa charpentier.
Mais kuko mwingine, kulikuwa mwingine bro, ile boro ilikuwa kanani? Unaona ile boro ilikuwa tu plan. Mzuko mwingine mwenye yeye hakuna naka Hakuwa mfanya zambi. Je pense kalikuwa myomba yake na kalikuwa tate yake na Noa, kalikuwa vi yake. Mimi nasahau jina yake. Anipita mkichwa. Naye Mungu alimwambia utakufa mwa ile flood, au kufa makosa mais utakufa mulu usipande.
Jona walipanda kumuti mpaka mai kamkutanaka.
Voilà, ule njo alikuwa mzee sasa, alikuwa na miaka trop kushindia hata nani? Hata kushindia Noa.
Alisema mimi sitanyoda, akatafuta kilima ya mrefu mumonde.
Hapana, ule haiko yeye, haiko ule ndio nilikuwa sema. Yeye c'était aussi alikuwa mtu naye, alikuwa mtu wa Mungu naye.
Oh.
Mais il était très âgé. Mungu akamwambia na wewe utapita na ile déluge. Akasema basi, Bwana Mungu alishasema. Akikwambia sasa itoka, simama pale ku generale kuko Land Cruiser itakia na kupiga reke. Unaenda unasimama inakuya na kupiga reke.
Jua nini?
Bro, Mungu akikwambia ufai hivi unafaa vile. Upashe discuter maneno yake. Hakwake jamais na hasemake bongo, ina jamais tort. Akikwambia any raison uende ufanye alikwambia.
Merci papa évangéliste wa tuishi hapa bwana.
Unapinga?
Siwezi pinga. Mimi nasema kwa tu amen.
Wewe.
Ewa, tunamalizia episode yetu hapa ya leo. Tutakuwa tuko na jianjae en tant que ba chrétien ko MP ku discuter parce que oui, comme histoire kama hivi unaona sasa hii blague au zizifa mu église bataona banakuwa très sérieux mu église au moins tache tuko napima ongeleo unaona
Ouais. Bonjour. Eh? Si wanakubani. Eh? Walifukuza Yesu. Kifuri wewe sasa. Waketa mtupa mkilima, niko bambia kweli. Kifuri sasa weye.
mimi kuni kata kata.
Atakutia mwaside sa.
Mama Bwana, merci sana kwa episode ya leo, tukutanane à la prochaine, tuaime na tupartage sana episode yetu, tusisabu kujiabonner.
Eh. Wow.
Ciao.